Mtazamaji wa Kasi Media, niko nyumbani kwa mzee Saidi Mchacho. Ni shabiki mmoja maarufu sana hapa nchini wa klabu ya Simba pamoja na Liverpool kule mbele. Tuna stori nyingi sana za kuongea naye. Mzee wangu, heshima yako.
Asante bwana.
Shikamoo.
Marhaba.
Mzee, kesho mnaelekea kucheza mchezo kati ya Simba dhidi ya Gendarmerie. Ni mchezo ambao ni wa muhimu sana kwenu. Unazungumzaje kwanza, tuanzie hapo kwanza.
Mchezo kwa kweli, mchezo wa kesho ni mchezo ni mgumu sana, kwa sababu kila mtu anatafuta nafasi ya kwenda. Wao wanatafuta nafasi, sisi tushangalia ya wale wengine, sisi tuangalie yetu sisi ya kesho. Mwana, kwa sababu kwetu sisi mchezo huu ni muhimu bwana, kuweka jina letu kuweka vizuri la Simba na nchi yetu kuwakilisha Tanzania. Muhimu sisi kwa mchezo wa kesho, muhimu tupate pointi 3. Nasema kwanza, nasema kwamba wachezaji umeona, wasichukulie hii timu hii mechi umeona kwamba wachukulie mzaa au wajitue na lazima mwana mpira unabadilika. Umeona bwana, mpira unachange wakati wote. Umeona, nani alijua juzi Algeria atatolewa? Nani alijua Misri nayo atatolewa? Umeona bwana. Sasa vitu kama hivi kwenye mpira, vitu vitatu lazima kwanza tuvikubali: kushinda, kufungwa, kutoa. Nasema wanachama wapenzi walikuwepo Dar es Salaam, walikuwepo mikoa yote, matawi yote. Umeona bwana, kesho miminike kwa Mkapa, kama tunaposema kwa Mkapa hatoki mtu. Na kweli mimi nakwambia, nakuhakikishieni, na mimi mwenyewe nitakuwepo uwanjani. Umeona bwana, kwanza mechi ya kwanza sisi tunacheza usiku saa 4. Haijawahi timu yote katika Tanzania kucheza mechi saa 4. Hii ndio mechi yetu ya kwanza, Simba tunacheza saa 4. Umeona bwana. Sasa jambo kama hili, usafiri wa daladala ushahakikishiwa, wanachama wapenzi zitafanya kazi mpaka umeona bwana, mpira unaokwisha. Usalama vile vile tushahakikishiwa usalama uko wala wa kutosha, wala msio na wasiwasi. Usifikirie mtu atakwenda pale atapigwa roba, mwaba atapigwa kabali. Hapana, pale mpira utakwisha kama saa 6, watu watatoka kuna majumbani wote, na kama kumshinda tumeshinda, tutoke kwa furaha zetu na tushangilie, na nyimbo yetu ndio ile ile, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Tunaondoka hivyo Baada ya kushinda, hawaamini macho yao mitaani.
Hiyo baada ya kushinda.
Tushangilie, turudi nyumbani salama salimini, na tuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kuna taarifa ama mazoea kwenye club za Simba na Yanga. Wazee mara nyingi sana na miaka mingi sana mmekuwa mkishirikishwa kwenye michezo mikubwa kama hii hapa. Je, Simba, uongozi wa klabu wa Simba umewatafuta kuwashirikisha katika kwenye mchezo huu?
Kwa kweli hamna wasiwasi. Tuko pamoja. Sisi Simba ni nguvu moja, tuko pamoja. Matawi yote, umeona bwana, tunashirikiana na matawi yote, naona wazee wako, umeona bwana, kwa sababu kwamba Simba ni kitu, umeona, kitu kimoja. Umeona bwana, na ndio maana kaambiwa ni nguvu moja. Umeona bwana. Sasa leo wala msio na wasiwasi kwamba ikitokezea bahati mbaya ndio mpira. Mwana tusilaumiane. Umeona bwana, kwa hiyo ndio mpira, game of chance. Mbona tumetolewa kwenye kombe la klabu bingwa Afrika? Umeona, tulikuwa tushajihakikishia kwamba sisi tumepita. Lakini baadaye jioni kaja maji, unga umeingia maji.
Chama hashiriki katika michezo hii hapa kwa maana hana ile ruksa ya kucheza, na kwenye michezo hii yote hayupo kabisa, na tumeona mchango wake kwenye mechi za ligi kuu anavyoonyesha ile mchango wake kwenye timu na timu inapata ushindi kwa urahisi sana. Huoni pengo la Chama kutokukosekana siku ya kesho?
Pengo lipo, lakini sheria nazo zimetubana. Kwa Ulaya ukiwa kama yule kijana alikuwa akishachezea mechi moja anaweza kuchezea kwa kuchezea kwa mechi kama hizi, lakini kwa kombe la Afrika wala sheria zao vingine Wanakataa.
wanakataa.
Lakini Ulaya bwana, no problem. Mtu alichezea timu hii kasajiliwa, tunaye mchezaji mmoja sisi. Umeona bwana, wa Liverpool, umeona bwana, katokea umeona wapi huko? Huku nchi gani si moja hii? Umeona bwana? Ureno.
Ureno.
Umeona bwana, akaruhusiwa kucheza. Sasa leo hawa kwa sheria za Afrika mara mambo yao mengine Mimi nasema tuwe watulivu.
wanapata za Chama kucheza. Tutulie.
Tutulie. Tusifanye Kufungwa ndio mpira. Isitokezee kama ulivyofungwa Nigeria, baadaye akavunja viti, akavunja mabango. Hapana. Hiyo watu kama sisi ni watu wa Simba, ni watu wa staarabu.
Kuona matokeo ya kufunga kesho mnayatarajia kabisa kwamba kesho mnaweza mkafunga?
Kufungwa mpira vitu vitatu vinaweza vikatokea. Kushinda, kufungwa, kutoa, lakini mimi nakuhakikishia asilimia 100% hawatoki.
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 Siku ya kesho hawatoki.
Hawatoki. Na sisi ndo Ramadhani ya kwanza. Bwana, tufunge Ramadhani kwa furaha na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukishinda kesho, mbona burudani, unarudi nyumbani unaambia watoto sasa tandikieni pilau kama biriani, watu wanashusha.
Iwekwe biriani.
Inawekwa nyumbani biriani, unaona Baada ya ushindi.
Baada ya ushindi.
Tunaendelea na saumu zetu tena Jumatatu ya pili. Umeona bwana?
Siku ya kesho, siku ya jana Mohamed Dewji alitembelea kambi ya Simba na akaongea na wachezaji. Hivi taarifa ulizonazo wewe ni kiasi gani hasa Tajiri Aga anawapa wachezaji katika kumotivate nyinyi kama Simba?
Hiyo mimi siwezi kujua kwa sababu ya mambo ya ndani na yeye mwenyewe huwezi kujua, lakini kashawapa guarantee kwamba mechi mkishinda mzigo upo Kutosha.
ndani wa kutosha.
Sasa pale mchezaji anatakiwa acheze kesho ile jezi yake mwana, baada ya kutoka majasho itoke damu. Mwa ukikamua namna ile jezi inatoka damu. Mwa na wachezaji wetu wakishaambiwa bwana mzigo upo, Pana aleki mambo yalikuwa make bam bam.
Mzigo upo. Mambo na kwa wenyewe.
Na namwomba na yeye vile vile Mohamed Dewji aje aungane na sisi.
Aungane na nyie.
Aje mpirani, aje aungane na sisi wanachama na wapenzi.
Siku ya kesho.
Kesho wanachama wakiwa na wapenzi wakimuona mwa basi zile hamasa zinazidi. Kesho tunashangilia dakika 90 don't stop.
Awepo pale.
Kabisa, awepo naye.
Mo Dewji siku ya kesho mzee Mchacho anakutaka uwanja wa Taifa. Taarifa hiyo mfikie.
Kabisa.
Afike.
Afike.
Na kiongozi gani mwingine wa Simba ambaye kesho wataka naye asikose?
Viongozi wote watakuwepo.
Na Babla.
Babla kama viongozi wa serikali wale aliko waje. Mwa kwanza mechi saa 4 bwana. Ushafuturu mtu. Una wasiwasi gani? Tumbo lishajaa. Huwezi, halina kusema labda lina upepo. Ni kushangilia mtindo mmoja. Hawaamini macho yao. Hawaamini macho. Ndio mimi Mchacho baba lao.
Baba lao.
Mungu ibariki Simba. Mungu ibariki Tanzania. Mchacho baba lao. Finish.
Baba lao, kesho unajua pale Simba kuna wachezaji ambao unawaamini sana kwamba huyu mchezaji huyu siku ya kesho anaweza akatufanyia makubwa sana. Ni mchezaji yupi ambaye unamuona kabisa mimi bwana huyu hapa siku ya kesho bwana hatari huyu?
Mimi nakwambia kwa kesho wachezaji wote watajituma.
Wote.
Wote. Lakini kesho ile Sakho asikiki.
Sakho.
Sakho. Mwa tunamuita Messi.
Messi.
Messi kesho asikiki kesho.
Sakho ni Messi wa Bongo.
Kabisa mabongo. Mwalapo wale ananyunyiza. Akifunga goli ananyunyiza.
Anaweka hivi.
Anaweka hivi sasa sijui ule ndio. Muona utamaduni wa kwao kule.
Chumvi na hawana chakula.
Sijui utamaduni ule na mwana anafanya hivi. Mwana bwana, usio na wasiwasi.
Nanga na kuna clip moja ulikuwa unamsifia Mayele. Mayele vipi Mayele?
Mayele mimi.
Kwamba Mayele.
Mimi bwana, mimi mtu wa sports. Tena mtu wa mpira miaka mingi. Mwana bwana, Mayele sio mchezaji mbaya.
Mchezaji mzuri.
Mchezaji mzuri. Mwana bwana, na nishaambia ya nini? Yanga.
Yanga.
Waangalie.
Waangalie.
Mwana bwana, huyo mchezaji anaweza timu yote. Mwana bwana, akaondoka.
Akaenda Simba.
Wao ndio tegemeo lao. Mimi sisemi atakwenda wapi. Anaweza vile vile mwaka akapeperusha kama vile nani? Morrison. Akapeperusha baadaye watu yuko wapi kwa baadaye yuko Simba.
Yuko Simba.
Na yule nakwambieni mwana bwana, msione siku mwana bwana, sasa kama kuna mikataba waongeze. Waongeze dau.
Waongeze dau.
Waongeze dau kwa kijana.
Wasipochangamka mnamchukua.
Dau linazidi.
Mapema.
Mapema.
Ni mshabiki mzuri sana Mayele.
Ala, mchezaji wewe wana wewe.
Ulimwahidi mbuzi lakini.
Na mimi akinifunga, nishaambia. Tukikutana kwenye ligi akinifunga nampa mbuzi. Tukikutana kwenye FA nusu finali Arusha, kama kawaida ahadi yangu iko pale pale.
Mbuzi.
Mbuzi tena mbuzi Masai.
Masai.
Sio ule ng'ombe aliyepona ule jamaa.
Ng'ombe kakonda utafikia ana AIDS.
Utafikia na nini?
Ana AIDS. Mimi nampa beberu moja la maana.
Limeshiba.
Nimeshiba hapa. Kabisa. Sasa wewe ukipita Jangwani kesa ukipita kumuona yule ng'ombe. Ng'ombe unasema magedu. Utasema ana ukimwi.
Okay. Kule ng'ombe unaona kama na ukimwi.
Kwa ng'ombe kakonda mpaka mbavu zote zinaonekana. Sasa wakazi gani kumleta hapa? Si bora hata akimwacha kule kwa kala majani huko.
Akashiba shiba kidogo.
Shiba shiba ndo akamleta huko.
Sawa sawa.
Kasi Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.